ZiliZala Viwanjani imeletwa kwako na BetIn. BetIn, cheza nasi, bet nasi.
Take what you want from me. I'll give you everything. All that and more you'll see. Just stay right here with me. Love is not fiction, but this time the story's about a king and a queen will pretend to be with paper crowns. With paper crowns. With paper crowns. With paper crowns. You don't wanna leave. I'm the one to keep unknown enemies out of our fortress with paper crowns. Take what you want from me. I'll give you everything. All that and more you'll see. Just stay right here with me. Love is not fiction, but this time the story's about a king and a queen will pretend to be with paper crowns. With paper crowns. With paper crowns. With paper crowns. A king and a queen will pretend to be with paper crowns.
Timu ya raga ya wachezaji 7 kila upande yajiandaa kwa mkondo wa Dubai.
Then I believe in the project and is to win prizes.
Paul Put ahidi wizara ya michezo kwamba FKF iligonga ndipo kumteua kama kocha wa Harambee Stars. Michuano ya klabu bingwa bara Ulaya kurejea leo usiku huku vigogo wakiwania kutoa usukani wa makundi. Naam, barabara kabisa mpenzi mtazamaji, kwa moyo mkunjufu nakaribisha katika makala ZiliZala Viwanjani, nikitumai kwamba ubuheri wa afya. Mwelekezi wangu Aizos Mahasani bwana, leo wa shout. Wajua leo ni siku ya We are the champions. Naam, klabu bingwa bara Ulaya mpenzi mtazamaji, na ni wimbo ambao sitauimba peke yangu, maana studioni kama unamuona Jumatatu na Ijumaa huwa ni mdaku, ni mbea Steven Mkangai, lakini Jumanne hadi Alhamisi ni mwanahabari.
Alhamis mwana, lakini nitakosoa kwamba hakuna umbea katikati ya Jumanne, Jumatano, Alhamis, lakini udaku na umbea Jumatatu na Ijumaa.
Da Ijumaa bila shaka tutazungumza kwa kina na tutachambua pia michuano ya klabu bingwa bara Ulaya, manake hii leo ni UEFA Champions League, na pia natarajia pia mgeni mwingine ambaye si mgeni sana, Japhet Ahulia ambaye ni mkurugenzi wa mauzo na hamasisho wa kampuni ya Star Times, atusaidie kuchambua mawili matatu pia.
Naam. Naam. Naam, naam, na bila shaka.
Na pia mpenzi mtazamaji, Nimekuuliza katika mitandao ya kijamii haraka haraka, maanake hii leo ni michuano ya klabu bingwa bara Ulaya. Je, unapigia upatu timu gani kati ya Tottenham Hotspur na Borussia Dortmund? Unapigia upatu timu gani kati ya Tottenham Hotspur na Borussia Dortmund? Maanake wadhamini wetu wa Betino wametuletea zawadi kochokocho hapa kwa yule ambaye atabashiri vyema nani ambaye atatoa ushindi kati ya Borussia Dortmund na Tottenham Hotspur. Zawadi ni kochokocho, kuna mpaka flash disk kama haya, pia begi hili pia la kufanya shopping. Hivyo basi sema nasi mpenzi mtazamaji, na bila shaka yule ambaye atapata swali hilo ambalo tumeuliza, je, kati ya Tottenham Hotspur na Borussia Dortmund nani ambaye atashamiri? Bila shaka tupatie ujumbe huo na pia ubashiri wako. Je, matokeo yatakuwaje? Je, sare tasa, 1-1 ama mambo yatakuwaje? Kombe ni kizuri sana hiki kikubwa, yani hata ukiweka kopo la maji wajua tena ama uji, mambo yatakuwa ni sawa pia. Na pia ukienda mazoezi bila shaka hutaachwa nyuma. Alafu unajua pia ukienda shopping vijikaratasi vile vya plastiki vimepigwa marufuku, lakini kwa hivyo sema nasi mpenzi mtazamaji, na bangili bangili hizi, kuna bangili, kuna kalamu, leo nitaitumia tumia hii. Sema nasi mpenzi mtazamaji, mimi nipo katika mitandao ya kijamii @Hassan Juma, Steven Mkangai ni @S Mkangai, Abula ni @AbulaAhmed. Makala kama kawaida ni hashtag ama la Mareli ZiliZala Viwanjani. Je, kati ya Tottenham Hotspur na Borussia Dortmund, vigogo wale wa Ujerumani, nani watakotoa ubabe katika mchuano wa klabu bingwa bara Ulaya leo usiku? Sema nasi na tutawazadia zawadi hizi. Yule ambaye atabashiri wa kwanza, bila shaka sisi tupo hapa kwa sababu yako. Tupate basi kimbwanga cha siku. Mie ni wako Hassan Juma. Shabash. Naam, timu ya raga ya wachezaji 7 kila upande inajiandaa kwa mkondo wa Dubai, huku wakitumai kwamba wataandikisha matokeo mema. Tazama.
Timu ya raga wachezaji 7 kila upande iko tayari kuanza msimu wa mwaka wa 2017-2018 kwa kishindo, haswa baada ya kuwa katika kambi ya mazoezi kwa zaidi ya miezi mitatu.
With the previous years, so it was a matter of just picking up from where he left and maybe looking at the small issues that they had during the previous season in terms of weaknesses, imbalances, and just moving forward.
Wachezaji wanaelewa vyema kibarua kigumu ni kuhakikisha wameboresha matokeo ya msimu uliopita ambapo Kenya ilimaliza katika nafasi ya 12 kwenye msimamo wa msururu wa dunia.
Guys are really prepared because we've had a constant pre-season, I think 13 to 14 weeks of training and working on areas we didn't perform quite well. So I believe everyone is prepared for the new season.
Msimu ujao wa raga una mashindano chungu nzima ikiwemo msururu wa dunia, mashindano ya Jumuiya ya Madola na vile vile mashindano ya Kombe la Dunia.
Guys have trained. I believe anyone who's going to be in the setup can go and play and represent the country well. So it's not a matter of only 12 guys or having a dependable 12, because everyone who's in the group has shown their potential and they
Jijini Dubai, Kenya imeorodheshwa kwenye kundi A pamoja na Afrika Kusini, Canada na Uganda.
Everybody goes to the World Series to win, and yeah, we're just going to take one team at a time as well and see how that goes.
What do you think of other teams?
Timu ya raga ya wachezaji 7 kila upande itawajumuisha wachezaji walio na uzoefu na pia wachezaji wachanga, wote wakiwa na matumaini ya kufanya vyema katika msimu huu. Lynn Wachira, KTN Michezo.
Naam, ni kuwatakia kila laheri timu hiyo ya wachezaji 7 sawa baada ya timu ile ya Simbas, timu ya wachezaji 15 kusuasua katika michuano ya Hong Kong, maanake walilazwa michuano yote hiyo. Naam, tuendelee mbele hapo. Mkufunzi mpya wa timu ya taifa ya soka Harambee Stars kutoka Ubelgiji Paul Put anatarajiwa kuanza kazi baada ya kutia saini kandarasi ya miaka 2. Put ambaye pia alishamiri alipokuwa kocha wa Burkina Faso mwaka 2013 anatumai kuboresha viwango vya soka humu nchini huku Kenya ikiorodheshwa ya 102 kwenye jedwali la FIFA. Kocha wa awali wa Harambee Stars Stanley Okumbi ambaye ameteuliwa kuwa msaidizi wake ataiongoza Stars wakati wa dimba la CECAFA Senior Challenge Cup itakaloandaliwa humu nchini kati ya Disemba tarehe 3 na tarehe 17.
In Kenya, we are anxious. We are looking forward to a better representation. But more than that, I told him that we are open and ready to support him and the federation, and more importantly, our players as we go forward to try and meet the world and hopefully improve our football and, God willing, inshallah, be able to stand on the podium one of these days and say Kenya has done it.
I know it's very important to have the support. So like the president of the federation was saying, the discussion with the PS, and I can feel, and I have a great feeling that we can move forward to get the Kenya on the highest level in football, within the biggest football nations in Africa.
Naam, itakuwa rahisi sana kumtaja huyu kocha wetu wa Harambee Stars, manake ni double P tu, kama mwanahabari mwenzangu Torome Tiriko asema tu double T, kwa hivyo yeye ni double P, yani nazungumzia Paul Put. Naam, tuendelee mbele ambapo Edith Wisa ndiye mchezaji bora nchini wa mwezi wa Oktoba. Wisa aliwapiku wanariadha wengine wanne na kutoa tuzo hilo baada ya kuisaidia Kenya kumaliza katika nafasi ya pili katika mashindano ya voliboli ya kinadada barani Afrika. Nyota huyo ndiye mchezaji wa nne kutuzwa taji hilo mwaka huu.
I'm very much happy. I even can't explain my happiness. Yeah, just told us yesterday we are going to have some press people coming over to shoot our training session. And I knew that's all. I just knew the media people were coming to see how we train. And that's all. I did not expect such like a thing. First one, I got it in club championship as the best blocker. I got the other one recently in Cameroon as the best blocker also. And this is my third honor, I must say. I'm going to work extra hard to achieve more of this.
It's a shock, but I want to believe that it's because of the effort that we put in. A player like Edith is a player who is going places. In fact, she's on fire at the moment. She's so good. She's our player that we depend on now, both as a club and as a country.
Naam, ni tuzo hizo ambazo tunawatuza wanamichezo hapa nchini kwa udhamini ule ama uhusiano wa karibu na kampuni ya StarTimes. Na nashukuru manake studioni sipo peke yangu kama nilivyokujuza, na mwanahabari mwenzangu Steven Mkangai, na pia kuna jamaa mwingine ambaye si mgeni sana hapa, nafikiri nitafaa kumtafutia chumba hapa, Jafeth Ahulia swaibu wangu, ni mkurugenzi wa mauzo na hamasisho katika kampuni ya StarTimes ambao ndio wafadhili wakuu wa tuzo hizi, Sports Personality of the Month. Hizi tuzo hivi ni kwa nini mkajitosa kama kampuni katika tuzo hizi pengine?
Hasani Kenya kunao wachezaji wengi sana na wachezaji saa ingine wanafaa kutuzwa. Unajua mtu atajitolea acheze, timu zitajitolea zicheze na timu itashinda, lakini kunao yule ambaye anajitolea zaidi ama anafanya zaidi katika ile timu, na tulisema wacha tuwatafute hawa kwa niaba yetu na SJAK, na tusema SJAK waende viwanjani watafute wachezaji wale wazuri na watuambie huyu mchezaji ni mzuri kushinda wale wengine wote.
Naam.
Ukimwangalia Wisa alimshinda Mercy Moim mwenzake katika volleyball. Alimshinda Chepkosgei ule wa mkimbiaji, na pia alimshinda mchezaji mwingine wa Bandari ya wanadada ya mpira wa vikapu. Sasa jambo ambalo alifanya ambalo lilifanya awe mzuri zaidi, sababu yeye alikuwa mshindi kama best blocker kule Cameroon,
Mashindano ya barani pa yale.
mashindano ya barani. Sasa hilo jambo ambalo alifanya kusaidia timu yake kushinda na ikafanya pia Kenya kama timu tukaenda katika mashindano ya dunia, ndilo jambo ambalo lilifanya akashinda. Na kila mwezi twamtafuta yule ambaye atakuwa bora zaidi ya wale wengine wote, na mwezi huu ni yeye.
Mkangai, sijui tu hizi tuzo nafikiri pia sisi wanahabari bwana tumeshinda bwana.
Na pia tumeshinda lakini na wajua hili ni swala la wajua la kushangaza.
Kangai, unacheza wapi wewe? Unacheza wapi?
Wajua Juma ananijua vizuri sana. Hivi unazungumza ni head coach wa klabu ya Shauri Moyo na huyu ni Ingotse all time top scorer. Mabao ambayo amefunga
Lakini sasa unaona all time top scorer mwaka gani?
historia haijavunjwa bado. Kuonyesha kwamba mabao ambayo amefunga bado hapo.
Naweza mtafutia zawadi yake.
Lakini ni vizuri pia wanahabari waangaliwe kwa sababu kazi ninayofanya hapa.
Jafo mwache Mkangai. Jafo, sasa huyu mchezaji mmemtuza nini haswa?
No. Edith.
Maanake tumeona masanduku masanduku pale nini nini.
Amepata zawadi mingi. Tumempa runinga ya Star Times ya nchi 42. Tumempa shilingi 100,000 na tumempa pia kikombe chake ambacho atahifadhi pale nyumbani akisema mwezi wa Oktoba mimi ndio nilikuwa mchezaji bora Kenya nzima.
Najua ni swala ambalo pengine tutafaa kulijibu sisi wenyewe, mimi na Steve, kama sisi ndio wanahabari wa michezo, lakini baadhi ya mambo ambayo mwangalia kama wadhamini pengine wafadhili wakuu kumtuza mchezaji ni yapi?
Ya kwanza tunaangalia jinsi mchezaji kama yeye kibinafsi alifanya nini ama contribution yake ilikuwa nini kusaidia timu kushinda.
Naam.
Ya pili tunaangalia kwa huo mchango wake ilisaidiaje timu kupaa ama kufanya vema. La tatu ni sasa tukiangalia individualism, yani yeye kibinafsi, kama si yeye timu yake ingekuwa aje ukimtoa yule.
Kibinafsi. Ukimtoa yule, tuseme kama kumtoa timu yako ya Manchester United, wewe unapenda Manchester United bwana. Ukimtoa De Gea,
Naam, mambo utakuwaje pale nyuma?
Ama mtoe Paul Pogba, PP.
Pogba, uliona Pogba alipotea baada tukashindwa na Chelsea. Chelsea timu gani ile? Naam, waona sasa mambo kama hayo.
Unajua ukitaka Jafo kwa my emotions kweli anasema tu Manchester United.
Kwa hivyo huko ni kumchokoza tu.
Hiyo elewa. Sasa ile contribution ya mchezaji kwa timu ni ipi? Na pia wanahabari nyinyi mnaangalia huyu mchezaji kweli kweli, tukiangalia kwa wachezaji wengine wote tofauti yake na hao wengine ni ipi? Na hiyo ndio inafanya anashinda.
Ni ipi naam.
Sababu kama Edith alikuwa anashindana na wengine watano na akawapiku. Na jambo lingine lazima niseme, sababu najua watu watauliza mbona hatufanyi kandanda? Kandanda iko na kiwango chake na iko kivyake.
Bila shaka, naam.
Sasa sisi tunaangalia michezo hii ingine yote. Na kwa tangu tuanze tumekuwa na wanariadha wangapi? Wawili wameshinda, kumekuwa na mwanadada wa raga na sasa kuna Edith ambaye anacheza volleyball.
Cheza volleyball.
Sasa inamaanisha kwamba tuangalia kila kiwango, tuangalia kila mchezo na tunampata yule bora kwa niaba ya SJack. Na sidhani hata tulikuwa pale na wachezaji wengine wa volleyball hata muhimu, na wakasema wenyewe Edith alikuwa bora. Yeah. So si jambo ambalo watu wanauliza maswali.
Mgala muwe na haki yake mpe, au sio?
Na haki yake umpe kweli.
Mpenzi mtazamaji, nipumue kidogo, lakini kukumbusha tu mdahalo ambao tulionao katika mitandao ya kijamii hii leo ni klabu bingwa bara Ulaya. Huwa Jafet hapo watu waimba, maanake wakati wa Champions League watu waimba We are the champions.
Lakini swali, Mkangai aimba aje na hata hayuko Champions bana?
Kwa nini?
Mimi nimesema tu.
Sidhani kama tuliruhusiwa kuja hapo kuanza kuwachochea wenzetu. Kwanza kuwapiga wenzetu vita ama kutumia matusi nani. Huyu jamaa amepata kama show iko sawa bila matusi.
Nimesema kwa roho safi tu baba.
Mpenzi mtazamaji, leo kuna utamu, manake utamu ni ZiliZala Viwanjani. Manake leo na Steven Mkangai na Jafet Ahuli. Anawajua wawili wakishikana bana ni kama mafuta na maji. Katika mtandao wa kijamii nakuuliza, je, kati ya Borussia Dortmund, manake watakuwa nyumbani, kati ya Borussia Dortmund na Tottenham Hotspur unapigia upatu timu gani klabu bingwa bara Ulaya leo usiku? Je, kati ya Borussia Dortmund na Tottenham Hotspur unapigia upatu timu gani klabu bingwa bara Ulaya leo usiku? Manake kumbuka kwamba Tottenham Hotspur walijikwaa weekend dhidi ya Arsenal na Borussia Dortmund watakuwa kwao Kiamboni, hivyo basi unapigia Timu gani upo? Sema nasi @HassanJuma, @AbulAhmed, @SMkangai, @MpendaSpoti. Tarejea baada ya muda usiokuwa mrefu na kuacha na kauli ya siku, lakini usicheze mbali.
ZiliZala Viwanjani imeletwa kwako na BetIn. BetIn, cheza nasi, bet nasi.